Mimi nakufahamu kwamba unajihusisha na swala la kuandaa matamasha ya wasanii wa gospel tofauti tofauti. Nataka kujua kuhusiana na hili, jinsi ambavyo unaandaa matamasha kwa huko, unapata faida gani na ni kitu gani ambacho unakizingatia katika kufanya hilo tamasha? Wewe ndio una coordinate kila kitu ama mnakuwa mnaungana vijana kwa ajili ya kuandaa tamasha ambalo mtakusanya watu wengi ambao watakuwepo kwenye hilo tamasha? Kwa sababu nakumbuka last time tunazungumza mimi na wewe pia, kulikuwa na tamasha ambalo mlikuwa mnalifanya, limefanyika tarehe mwezi wa sita, mwezi huu wa sita, ilikuwa tarehe ngapi?
Tarehe 19 na tarehe 20.
Okay. So nataka kujua kuhusiana na hilo, jinsi ambavyo unafanya hayo matamasha, faida yako inakuwa ni ipi na malengo yako ni kipi katika kufanikisha hilo, kutanua zaidi wigo hadi kuja kufanya hiyo issue kwa Afrika ili kuwasaidia wasanii wachanga wa gospel.
Asante sana kwa hilo pia. Najua kwamba sasa hivi tuna Waafrika wengi ambao wamekuwa katika miji hii ya Marekani na makundi ya waimbaji wanaoimba kwa makundi na wanaoimba kwa ubinafsi wamekuwa wengi wengi sana. Na hivyo kiukweli mimi ninafanyaga kwa hatua zote. Nikisema hatua zote namaanisha nafanyaga kibinafsi, nafanyaga kikundi, lakini pia nafanyaga kikanisa. Kwa hiyo hayo yote waga ninatumika pamoja na hayo. Ila nina kundi ambalo nimebezi sana kwalo, ni kundi la Umoja wa Wainjilisti kwa hapa Marekani. Kundi letu linaitwa WCW, yani kirefu chake ni Welcome to the Christian World. Na kwa wale wasiojua hizo lugha za kigeni, basi inamaanisha karibu katika ulimwengu wa Kikristo. Hivyo tunaandahaga hayo matamasha. Kikawaida yetu kabisa ni mara moja kwa mwaka hapa Marekani, na tunafanyaga tour, tunaenda state kwa state. Pale tutakapoona kwamba mwaka huu tutakuwa hapo, basi tutafanya hivyo. Ila mwaka huu tulikuwa na mpango wa kufanya mara mbili, lakini bado hatujakamilisha, na tukikamilisha basi tutapeleka matangazo. Tulikuwa tumepanga tamasha la kwanza ambalo tumelifanya hapa juzi tu tarehe 19 za mwezi huu na tarehe 20 tulikuwa katika mji wa Roanoke, Virginia, na tulikuwa tumepanga pia tutafanya mji wa Georgia, Atlanta, katika mwezi wa 9 au wa 10. Na hivyo wapendwa ambao wapo tayari kwa kushiriki katika matamasha hayo, basi waweze kuwa tayari kwa matangazo. Tutakamilisha ratiba hizo na watajua ratiba zitakavyokwenda. Ninaweza nikasema kwamba faida yetu kubwa tunayoipata tena tunaiona ni kubwa sana na kuithamini sana, watu kusikia na kujifunza maneno la Mungu. Hiyo kabisa ndiyo faida yetu tunayoipata.
Okay, sawa. So mpango wako katika kusupport wasanii wa gospel wanaotokea Afrika ni upi? Na kama kuna wasanii ambao tayari umeshawasupport wapo?
Kiukweli kwa upande wa kusapoti tayari nimesapoti baadhi, lakini nimesapoti haswa wale tulioishi katika miji au katika vijiji vimoja ambao tuliishi pamoja. Hao ndio nimefanya sapoti ya wao kufanya audio za nyimbo zao pamoja na video.
Sawa. Hivi ni kitu gani ambacho unahisi kwa wasanii wengi wa gospel kinawafanya washindwe kufanikiwa kuendelea katika uimbaji wao?
Hawa ndugu zangu wanaosema kwamba ni wasanii wa gospel wana mambo ambayo wanashindwa kujitambua kwayo, naweza nikasema hivyo. Nataka niseme kwamba wasanii wengi wamepotea ambao wanaimba gospel kwa sababu wanashindwa kuelewa kwamba unapoingia kumfanyia Mungu kazi kwa njia ya nyimbo, ujue tayari wewe ni mwinjilisti. Ila sasa wanakuwa wanachanganya mambo, huku wanaimba injili, Lakini huku kuishi kwake anakoishi haishi sawasawa na mtu anayeimba Injili. Akienda kufanya video, anafanya video kuiga akina Alikiba walivyocheza na walivyoigiza kwenye video zao. Anashindwa kuelewa yeye anayeimba Injili, wanaoweza kusapoti kazi yake ni wale ambao wanaikubali Injili. Kwa hiyo ukiimba Injili na kuiga ambao wanaimba vya kidunia, tayari umepoteza mwelekeo, sapoti yako itakuwa ndogo na mwishowe hautainuka zaidi. Ushauri wangu kwa mwimbaji wa Injili ambaye amejitolea kuimba nyimbo za Injili, ni lazima ufuate kanuni za Injili ili hiyo huduma yako ya uimbaji wa Injili iinuke zaidi, kwa sababu wewe unayeimba Injili ambaye ataifanya huduma yako iinuke zaidi, wa kwanza ni yule unayemfanyia hiyo Injili ambaye ni Mungu. Wa pili ni wale wanaoikubali hiyo Injili ambao ndiyo sisi ambao tunakubali Injili. Kwa hiyo mimi ukiwa unaimba nyimbo za Injili na kuanzia nyimbo zako na video zako hazifanani neno la Mungu, sitakusapoti. Sasa na yule ambaye ni mtu wa vya dunia akishasikia wimbo wako ni wa Injili hatakusapoti. Kwa hiyo unajikuta unakosa sapoti pande zote. Na ndio maana hao watu walio wengi sana wanaoimba nyimbo za Injili hawasogei.
Lakini kwa Marekani hali ya ubaguzi wa rangi iko vipi? Kwa sababu tunajua Marekani ni moja kati ya nchi ambazo zinapigania sana ubaguzi wa rangi, lakini pia ni sehemu ambapo ubaguzi wa rangi upo asilimia kubwa. Hali iko vipi?
Ninachoweza kusema kiukweli, ubaguzi wa rangi upo, ila kwa sasa hivi siwezi nikasema kwamba upo kama vile ulivyokuwa hapo nyuma. Hiyo hali imepungua pungua, kwa sababu hapo awali ubaguzi wa rangi ulikuwa unadhihirika wazi wazi, sio kwa uficho, sio kwa maneno tu ya nyuma ya pazia. Matukio ya ajabu yalikuwa yanafanyika hadharani. Lakini leo afadhali ile hali imetulia tulia. Lakini hawa ndugu zetu weusi waliotangulia huku ambao ni Wamarekani weusi, wao huwa ni watu wa vurugu sana. Sasa wanapofanya zile vurugu, serikali nayo inawafanyia mambo kadha wa kadha ya kuwaumiza. Ndo mara nyingi sana inaonekanaga kama vile wanabaguliwa. Lakini kwa upande mwingine ukiangalia vizuri, wanaotumia sana madawa ya kulevya ni wao, ambapo wanapotumia hayo madawa wanafanya matukio ya ajabu ajabu mengi. Wao kwanza wanauanaga wao kwa wao, mara nyingi sana wanauana tu wao kwa wao. Kwa kitu kidogo sana utasikia kwamba amemshuti mwenzake.
Okay, lakini kuna baadhi ya vitendo pia watu huwa wanasema, kuna baadhi ya watu huwa wanasema kwamba kuna baadhi ya vitendo huwa vinafanywa ama huwa wanafanyiwa huko wa Marekani weusi na wazungu, labda kama mzungu askari kamfanyia Marekani mweusi, ikikija kuonekana kwa jamii inaonekana kama ni ubaguzi. Lakini ukija kuangalia hata Afrika kuna askari ambao wanawafanyia Waafrika wenzao raia wa kawaida kitendo kama kile, lakini hatuwezi kusema ni ubaguzi kwa sababu sisi tutakuwa ni jamii moja. Baadhi ya watu pia wanaongelea kuhusiana na hilo. So na wao wanaunga mkono kuhusiana na hilo kwamba huenda sio ubaguzi bali ni tabia tu ya mtu na mtu ndio inakuwa hivyo, kwa sababu kuna baadhi pia ya sisi kwa sisi tunafanyiana mambo ambayo sio, lakini ikifanywa na mtu mwingine labda mzungu inaonekana ni ubaguzi. So unaunga mkono kwenye hilo kwamba ubaguzi sio sana, ila tu ni tabia ya mtu.
Kwa mfano hivyo ulivyo mtangazaji, siku moja uishi na mtoto ambaye sio wa kwako, alafu huyo mtoto umlee tu vizuri kwa malezi mazuri sana. Siku atakapokosea ukimwadhibu, ataambia wenzake alinifanyia vile kwa sababu ni baba wa kambo. Unaona? Alafu anaambia wenzake kwamba baba angekuwepo asingenifanyia vile. Unaelewa hicho kitu? Lakini hajui kwamba hata baba yake mzazi hawezi akakubaliana na ule uchafu ambao ameufanya. Kiukweli hivyo vitendo sio ubaguzi wa rangi.
Sawa. So kitu gani cha mwisho ambacho ulikuwa unahitaji kuzungumza na wanakikundi wenzao ambao mnaunda kundi la WCW, Welcome to the Christian World, lakini pia Hata wasanii wengine pia wa gospel ambao umewasupport na wengine pia wanahitaji support yako. Kila mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia hapa EmTVNews, kitu gani ambacho unahitaji kuzungumza cha mwisho?
Ya, nilikuwa nasema kwamba kwa wale wapendwa wote ambao ni wainjilisti wenzangu ambao tuko nao, tukazane na kazi ya Mungu. Tukazane na kazi ya Mungu kwa sababu mazingira haya ambayo tunatumika kwayo, mazingira ya hapa Marekani ni magumu sana. Inaomba moyo ili kumtumikia Mungu inavyotupasa tumtumikie. Inaomba moyo mkubwa. Maana kundi letu la WCW walio wengi sana wameshindwa nalo kwa sababu sisi kanuni yetu ni kufuata agizo la Mungu. Hatuwezi kwenda tofauti. Na wapo watu ambao wanajisikia acheze na dunia huku anahubiri neno la Mungu, lakini anacheza na dunia kwa sababu yupo Marekani. Kwa hiyo walio wengi kabisa tulikuwa nao, lakini hatupo nao. Na misingi yetu imara ni kufuata neno la Mungu la kweli basi.